Uje kwa mtu huwa kuna kitu kingine nacho kinatangulia. Kwa hiyo anatuonyesha upande wa pili. Upande wa kufanikiwa unatangulia unyenyekevu, lakini upande wa uharibifu ni majivuno. Utanifanyaje? Nitafanya nitakavyofanya, halafu wataamua. Ukiona mtu ameingia kwenye hatua hiyo, anaendea uharibifu. Ukiona mtu ameanza kujivuna, ukiona mtu yeyote ameanza kujikweza, elewa kinachokwenda kutokea ni kuharibikiwa. Lakini ukiona mtu ameanza kuwa mnyenyekevu, ameanza kutii, penda usipende, atainuliwa. Halafu utasema alifanya vya kufanya, kumbe hamna, alizingatia kanuni ya kuinuliwa. Unyenyekevu ni kanuni ya kimungu ya kuinuliwa katika jambo lolote. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Unyenyekevu ni kanuni ya kimungu ya kuinuliwa. Unataka kuinuliwa kutoka hapo ulipo kwenda kwenye viwango vingine, ni unyenyekevu, ni unyenyekevu. Na unataka kuharibikiwa, basi jivune, anza kusema ni mimi tu, anza kusema nisipokuwepo jambo haliendi, anza kusema mimi ndio naweza peke yangu, anza kusema, anza kusema, anza kusema. Majivuno daima yanatangulia anguko. Kwa hiyo hapa ametuonesha mambo ambayo yanafanya mtu ainuliwe na anatuonesha mambo yanayofanya mtu aanguke, mtu aharibikiwe. Sasa wewe unachagua. Majivuno, mtu yeyote anayejivuna, mtu yeyote anayejikweza, mtu yeyote anayesema ni yeye peke yake, bila yeye mambo hayatafanikiwa, mimi nakwambia utatoka na mambo yatafanikiwa. Haleluya! Utatoka, nafasi utaiacha. Wewe unasema hakuna wengine, wewe toka uone kwamba wapatikani. Kwani wewe ulikuwepo siku zote? Kwani mambo hayakwenda ulipokuwa hupo? Hivyo hivyo kama vile ambavyo huko nyuma hukuwepo na mambo yalikwenda, ndivyo ambavyo hata baadaye hutakuwepo na mambo yatakwenda. Tena inawezekana atakwenda vizuri zaidi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Majivuno yanatangulia anguko, unyenyekevu unatangulia heshima. Sasa unachagua unataka kukaa upande gani? Je, unakaa upande wa majivuno ili uanguke, ili uporomoke, ili mambo yako yaharibike? Unachagua unataka kukaa upande upi? Chagua. Bwana Yesu asifiwe.